Yes, ukiachana na vita ya mabao kwenye msimamo wa NBC Premier League, hapa anaizungumzia vita kati ya Faisal Salum pamoja na Stephane Aziz Ki, ambapo hawa wote wana magoli sawa. Stephane Aziz dhidi ya mchezo wake wa Ihefu kutamatika kuhusika kwenye mabao 4, ambapo kufunga goli moja na kutoa asisti 3 na kumfanya kuwa na mabao 12 na asisti 6. Lakini pia Faisal Salum kuwa na mabao 12 na asisti 3. Hii ni vita ambayo mwisho wake bado hatujajua, je, ni nani atachukua kiatu cha mabao kwenye ligi ya NBC Premier League. Sasa tukiachana na vita hiyo ya mabao, vita nyingine ambayo ipo mbele nayo ni vita ya kuangaliwa kwa jicho lingine la karibu zaidi. Kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa michezo, hapa naizungumzia vita kati ya Gamondi pamoja na Benchika. Je, ni vita gani hiyo? Karibu kama ndo kwanza unaifuatilia, unaisogelea Voice Kitaa, chimbo la habari zote za michezo pamoja na burudani. Kama ndo kwanza umejiunga nasi, basi nikusihi usiache kusubscribe, kubofya hilo neno hapo lilokuwa pembeni ya mkono wako wa kulia kwenye simu lenye rangi nyekundu, bofya alafu then turn alama ya kengele ambayo itakujia hapo ili kuruhusu kupata ujumbe wote ambao tunauachia ndani ya Voice Kitaa. Lakini pia usisahau ku like, comment na kushare ili familia izidi kuwa ni kubwa zaidi. Sasa na vita kati ya Gamondi na Benchika yazidi kupamba moto, na hii ni baada ya Gamondi kuchukua tuzo ya kocha bora wa mwezi Februari, na inakuwa ni tuzo yake ya pili mara baada ya kupokea tuzo yake ya kwanza mwezi Agasti mwaka jana, ambapo alipokea kwenye mchezo dhidi ya Namungo, ambapo ulipokea muda mchache kabla ya mchezo huo kuanza. Na mchezo huo nikukumbushe, ulitamatika kwa mabao 3 Yanga kushinda na 1 kwa upande wa Namungo. Sasa ni rasmi kwamba kocha wa Yanga Miguel Gamondi ni kocha bora wa mwezi Februari akimshinda Benchika kocha wa Simba pamoja na Ahmed Ali wa Tanzania Prisons ambao wote waliingia fainali. Hii inakuwa ni tuzo yake ya pili kwa kocha Gamondi kama alivyokuambia hapo mwanzo, ambapo kwa kocha Gamondi tuzo yake ya kwanza ni mwaka jana mwezi Agasti. Alichukua tuzo yake hiyo ya kocha bora na kuwa ni zidi mchezo kati ya Namungo. Sasa ambapo Gamondi ameiongoza Yanga kwenye michezo mitano akishinda 4 na suluhu 1 na kupanda kutoka nafasi ya pili hadi ile nafasi ya kwanza ambapo hadi leo wanaishikilia. Wakati Gamondi akitaja kuwa kocha bora ya mwezi huo, kipa wa Coastal Union Ley Matampi amechaguliwa pia kuwa mchezaji bora wa mwezi Februari akimshinda kiungo wa Yanga Mudathir Yahya waya, lakini pia akimshinda Samson Mbangula wa Tanzania Prison, yule ambaye alichomeka msumari wa moto kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club. Matampi ametoa tuzo hiyo baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwa kucheza vizuri dakika 270 za mechi tatu bila kuruhusu bao ndani ya mwezi Februari. Lakini pia kipa huyo aliongoza Coastal Union kwenye mchezo dhidi ya KMC ugenini na kutoa suluhu, lakini pia wakaja kushinda bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji nyumbani na ushindi wa bao 1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Pia kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Azam Complex Amir Juma kuwa meneja bora wa uwanja wa mwezi Februari. Na hayo ndio yaliyojiri kwenye dunia ya michezo. Ni kusitu uwe mfuatiliaji bora kwa kila ambacho tunakuachia hapa ndani ya Voice Kitaa. Hii ni chimbo ambalo unapata madini yote ambayo wewe unayataka, madini ya michezo, madini ya burudani. Usisahau ku like, comment na kushare ili familia izidi kuwa kubwa Zaidi. Asante.